Kutoka Kiambu County na ni waziri wa Kenya mzima, na saa ingine ako na chama yake. Karibu waziri.
Waziri wetu wa Afrika Mashariki, dadangu Penina Malonza, mgeni wetu wa heshima leo, Mheshimiwa Terry Mbaika na Bwana Chalo, kwa sababu unajua Chalo angesema hakuna sherehe, najua imeisha namna hiyo. So msiseme tu Mbaika Mbaika, mjue Chalo ndiye amepeana idhini ya kuwa na hii sherehe, pamoja na wabunge wetu, mbunge Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi West, mbunge wetu wa Kitui East, Mheshimiwa Nimrod Mbai, PSs wote ambao wameandamana na Mheshimiwa Mbaika, viongozi wote wa serikali na watu wote wa hapa Kaiti na Makueni, Mbaitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, mwĩ aseo, na mavinda othe na ume atano. Hata mimi nimefurahi kuja hapa. Unajua hii ni safari ya pili kuja hapa Kaiti. Nilikuwa hapa miaka kama 2.5 imepita. Tukakuja hapa na aliyekuwa wakati huo naibu wa rais, na tukakuja hapa tukafanyiwa ibada na Bishop King'oo hapa hapa Mkuyuni pahali tuko, na tukasema ya Mungu ni mengi, tutarudi hapa tukiwa na serikali. Kama naongea uongo, Adelina Mwau ulikuweko na unakumbuka. Naye Mungu ni nani? Sasa nimekuja hapa nikiwa waziri na rais, naibu wa rais ambaye alikuwa wakati huo Saidi amekalia, yeye ndiye mzumbe. Na nikasema wale tulikuwa tunapigana wao, ile story ya zamani mtaisikia tu. Tukaenda kwa uchaguzi tena wakasema wameibiwa. Na mimi nimerudi hapa kusema mwenye macho haambiwi nini? Tazama. Mimi naona, na mimi sio nabii. Hata 2027 utasikia tumeibiwa. Story ni ile ile. Lakini niseme leo tumekuja kwa sababu huyu Terry Mbaika. Na huyu Terry, hata nimesikia story yake leo, nimeshangaa sana. Kama kuna mtu ambaye ako na bidii na kukataa kufa, kukataa kuisha, ni huyu Terry. She's very stubborn. Hata wakati dalili zote zinasema wewe Terry mambo ni ngumu, anakataa ku give up. Na ndio nikasema mimi leo lazima nisimamishe mambo yangu yote nikuje hapa kushikana na huyu Terry. Na Terry, wacha nikwambie, nikikuangalia na nione hawa watu hapa Makueni mbele iko sawa. Nimekupatia ruhusa utafute kiti yoyote isipokuwa kiti ya William Ruto. Uangalie hapa, ukiona gavana ndio mzuri, ukiona senator, ukiona nini, ukiona mpaka ya Kibwezi West, ambia Mutuse toka, chukua hiyo, hata yote tunakuruhusu. Na nimesikia ile story umepitia, na hiyo kutoka hiyo chini mpaka pahali baraka zako ziko mbele. Kwa hivyo kanyangia hapo. Watu wa Makueni, nimeona hapa viongozi wamepiga laini, wale wamepewa kwanza, tukasema MCA ambao wako, nikasikia wengi wao ni nominated hapa pale, nikaona walikuwa kama watano wa sita. Huyu Muteti akasema wale wamepewa kazi na William Ruto wasimame. Nikaona wamesimama watu 15. Yaani wale ambao mpaka nominated ni sita. Wale ambao wamepewa kazi na William Ruto ni 15.
Jamani, si huyo mtu ni mtu mzuri jamani? Hata kama hamkuchagua viongozi hapa na mlengo wetu wa UDA na Kenya Kwanza, bado William Ruto akaenda akakusanya viongozi wote akapewa kazi. Na ni kwa sababu yeye aliahidi ya kwamba hatutaendesha hii Kenya kwa misingi ya nani alichagua nani. Si ati amefurahi sana vile hamkumpea kura. Na amesema atawapatia punishment, atawaadhibu. Na ile punishment ambaye amesema atawapatia ni kuwafanyia kazi mpaka mshangae, hata kama hamkumpigia kura. Nimesikia hapa tuko na chairman wa irrigation, National Irrigation Authority, CEO ako hapa. Mama yetu Regina ndiye chair wa Tanathi. Mambo yote ya kilimo na mambo ya maji, nyinyi watu wa Makueni iko mikononi mwenu. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba kazi ya chini ya William Ruto tutaendelea kufanya kazi kuwapatia Wakamba maji. Hata hizo barabara mnataja, nitaongea na ndugu yangu Murkomen, huyu Teresia Mbaika na kina Mutuse watanipatia hiyo orodha yote. Nikae chini na Murkomen, nikae chini na waziri wetu Njeru, tuhakikishe ya kwamba shida ya maji hapa Makueni is a thing of the past. Na pia hatuwezi kuwa saa hii tunalia watu wetu wanakufa kwa mafuriko. Baada ya mafuriko tunakufa na ukame. Hiyo ni kurogwa ama ni nini? Msimu mmoja tunakufa ukame na ingine tunakufa mafuriko. Kwa hivyo nataka kuambia hao viongozi wetu wa mambo ya irrigation na watu wa Tanathi, tukimaliza hii maneno ya El Nino tutakuja hapa, na mimi ndio nashikilia ile idara ya NYS. Tukuje hapa tuchimbe water pans, tufanye dams, ndio hiyo maji isipotelee kila wakati. Manake hatuwezi kuwa na hii mtindo ya kwamba tunatoka kwa mafuriko tunaingia mambo ya kufa sababu ya kiangazi. Hiyo lazima ikome. Mwisho, unajua ni Mungu alikuwa amepanga tukuja hapa. Nimesikia hao vijana wakisema mambo ya basi. Si ndio vijana mmesema? Watoto tumesema mambo ya basi. Tumeongea na huyu Mbaika mwezi wa 4. Mimi nitakuja hapa mwenyewe niongoze harambee na nikuje na pesa mingi mpaka tununue hiyo basi. Na ni kwa sababu mimi kazi yangu ni kulea hao viongozi. Sababu hao viongozi ndio tutaachia kesho sisi tukienda nyumbani. Na huyu Mbaika mimi nitamshikilia mpaka pahali amejifikisha, tumpeleke mbele zaidi. Umesikia rais wetu akisema sisi tuko katika mstari ya mbele kwa maneno ya ajira. Na nimesikia viongozi wengine wakituingilia ati tunapeleka watoto wetu nje. Wacha niwaahidi, hiyo nje ni afadhali kuliko kukaa hapa kwa shopping center bure. Si ni kweli? Kazi ipatikane hapa, tutawapatia kazi hapa. Ipatikane nje, tutawapeleka nje. Kama sasa mimi hii week nimeenda huko, na mimi na rais tukaongea na serikali ya Israel, wametupatia vijana nafasi 3,000 kwenda kufanya kazi tu ya kulimia avocado. Jamani, kulimia avocado, hata mimi waziri kama mimi hiyo kazi naweza. Na kikundi ya kwanza ambao tunatoa pale NYS, wiki ijayo nitatuma kikundi ya kwanza ya watoto 100. Wewe nikuulize, unajua hao watu wanaenda kupewa pesa ngapi mshahara? Na ni mtu ya form 4 peke yake. Wanapewa shilingi 220,000 mshahara kila mwezi. Unataka kazi kama hiyo tuache jamani? Hiyo unataka kazi kama hiyo tuache? Hata nimepata kama msichana hapa na Abdul, nimesema nitafutiwe kale kanakaa kama hasara kabisa, kakona kuangana kabisa, tukainue. Wapi huyo Elizabeth? Huyu kuja hapa.
Sasa huyu within 2 weeks atakuwa Israel na atakuwa analipwa mshahara ya 220. Mnataka msichana kama huyu aende wapi jamani? Huyu alikuwa na si na ni wa hapa hapa, mimi sikumuona, nimeambia Mbaika vile, Mbaika wewe karibu ni Mungu alikuonekania. Mbaika akikuwa kama anakaa kama huyu ni Mungu alimuonekania. Na sasa vile Mungu alimuonekania, hata unampeleka Israel na hakuna hata kitu, nitamlipia kila kitu mpaka tikiti mpaka aende huko. Sasa kwa mamako Mbaika umwambie sasa aende akutayarishe, na ni kwa sababu kazi ipatikane hapa, tutaipatia watoto wetu kazi hapa, ipatikane huko ng'ambo. Na mimi nimesema kwa muda wa miaka 2 huko nje, wacha hapa, nitatafutia vijana wetu milioni 1 kazi, waende huko nje. Yule ambaye hataki aende afunge airport, sababu mimi nikiamua nitafanya 1 million people nitapeleka huko nje, na wakienda huko nje waanze kuleta. Na yule mtu ambaye atawapatia kazi hapa mbele niwapatie kazi huko nje, si wapatie mimi nikosa wakupatia. Mungu awabariki, Mungu awalinde, na tutaendelea kwa pamoja. Asante sana.
Asante sana Moses Kuria.